Simama tuombe. Mungu, tunayo sababu ya kushukuru kwa ajili ya siku hii njema, siku ambayo umeifanya. Tunapokuja mbele zako kwa ajili ya ujumbe huu, tunaomba Bwana useme nasi na kuamsha roho zetu. Tulizungumza katika juma lililopita juu ya mtu anaitwa Zerubabel, na tuliona jinsi ambavyo ulivyoamsha roho yake, na tukajifunza juu ya kuamshwa watu wachache kwa ajili ya kazi kubwa ya uamsho. Baba, tunaomba katika kanisa hili, si wachache, si haba, kama moto huu utafungwa kwa kila nafsi, kwa kila roho, na tukatoka kama wale mbweha aliwafunga Samson, bila shaka ngano za Wafilisti zitateketea kupitia wa mbweha kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Bwana, tufunge moto katika maeneo yote, moto ambao utatuwezesha kusonga mbele, kufanya huduma na kufanya vizuri na kupokea baraka tele. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukae. Ujumbe ambao tunakwenda kuangalia, nguvu ya msamaha kwa ajili ya majibu ya maombi na kibali kipya. Nguvu ya msamaha kwa ajili ya majibu ya maombi na kibali kipya. Andika hiyo vizuri. Nguvu ya msamaha kwa ajili ya maombi na kibali kipya. Hakuna mtu asiyetaka maombi yake yajibiwe. Lakini nataka niwaambie wapendwa, maombi ya watu wengi huwa hayajibiwi. Sio kwa sababu sikio la Mungu zito. Ndio maana katika Isaya alisema wazi, sura ya 59 mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanasema sikio la Bwana sio zito hata lishindwe kusikia. Unasikia hiyo? Wala mkono wa Bwana si mfupi hata ushindwe kuokoa. Lakini pale kuna kitu kanawekwa chini, panasema maovu yenu yanawafarakanisha ninyi na Mungu wenu, hata hataki kusikia. Sasa unaomba huku unaenda kwa waganga, unaomba huku umevaa baswezi, unaomba huku ndani ya moyo wako una uchungu, vinyongo na mtu fulani. Biblia inasema hata kama utaomba vipi, Mungu anasikia. Hata kama utaita vipi, Mungu anasikia, lakini hawezi kujibu kwa sababu kuna mafarakano kati ya wewe na Mungu. Kuna mafarakano. Wewe hujui hata kama umefarakana na Mungu. Ndio maana Paulo mtume akasema kwenye Warumi sura ya 5 kwa mstari wa kwanza anasema mkishapatanishwa na Mungu, basi anasema mkisha kuhesabiwa haki kwa njia ya imani, basi muwe na amani na Mungu. Sasa kuna wakati kuna vitu sisi tunavyo kwenye maisha hata hatujui kama hivyo vitu vimeshatugombanisha na Mungu. Hatujui kabisa. Kwa sababu watu wana vitu kati yao, wana mambo kati yao na wanachukulia ni ya kawaida, lakini anawakosesha. Nitakutolea mfano. Wakati Ayubu anajibizana na wale rafiki zake watatu, nionyeshe wapi wewe ambaye umesoma Biblia unaweza ukasema yale maneno walikuwa wanazungumza wale watu yana makosa. Kwanza ukisoma baadhi ya maandiko yao mazuri kweli kuliko ya Ayubu. Wao ndio waliosema huwezi kutoa kitu kichafu, kitu kisafi kutoka kwenye kichafu. Ni wao, sio Ayubu. Wao ndio waliosema mwanadamu aliyozaliwa na mwanamke siku zake si nyingi, nazo zimejaa nini? Tabu. Lakini yale mengi walikuwa wanatamka, walikuwa wanagombana na Mungu. Ushaelewa? Tumekuja kugundua mwishoni, kumbe jamaa walikuwa wanagombana na Mungu. Na Mungu akawaambia, msiporekebisha haya, msipokwenda kwa Ayubu akawaombea, maisha yenu yamekwisha. Maisha yenu yamekwisha. Kwa nini? Kwa sababu bila nyinyi kujua mambo mnayozungumza huko kwenye vichochoro vyenu kuhusu Ayubu, mnazungumza kwenye vichochoro vyenu kuhusu mchungaji, na mnafikiri kwamba ni mambo ya kawaida, mbona mchungaji hasemi kitu, mbona kanyamaza, tunasikia kuna watu wamefanya dhambi, mbona mchungaji yuko kimya. Hayo unayozungumza yanakufarakanisha na Mungu na hata hujui. Hata hujui kabisa. Watu hawa, soma kitabu cha Ayubu kina sura 42, hutagundua wapi Elifazi alikosea mpaka alipoinuka kijana wa kwanza kwanza kusema Nimetafakari, nikasubiri hekima kuanzia sura 33. Nikasema hekima izungumze sio na nini, nikagundua sio kichwa chenye mvi chenye hekima. Ndio akaanza kutuonyesha kwamba jamaa walikuwa wanakosea. Lakini naye pia hakuhitimisha. Baadaye ikabidi sasa Mungu atoke mwenyewe, na Mungu akawakemea wote. Akamkemea Ayubu, akawakemea marafiki zake. Sasa mpendwa, usifungue kinywa ovyo. Kitu hujui ni vizuri kunyamaza. Tunazuia majibu mengi ya maombi. Mbona fulani simuoni? Sio kuto kumuona mtu ndo hayupo kanisani. Kuna watu tu wanaelemewa tu na mambo mengine mazito. Watu wanaelemewa. Watu wanaelemewa na maisha haya. Sasa wewe kwa kutokujua mnafanya vikao. Matokeo yake wewe hujui, lakini umefarakana na Mungu. Sasa unaposimama mbele za Bwana kuomba, kusudi la kila maombi ni majibu. Hakuna mtu anataka kuomba kama anamwomba Mungu Baali katika siku za Elia. Masaa 12 mnaomba kuanzia asubuhi mpaka jioni. Majibu ya kupata kazi hamna, majibu ya kupata hela hamna. Sasa wewe maombi yako yote haya yanaleta nini? Sala zote hizi, dua zote hizi, lazima kuna sehemu kuna shida. Sasa hiyo shida lazima tuiondoe, ili kila tunaposimama kuomba na kusali na kutaka dua pamoja na maombi, tunataka majibu. Nasema tunataka majibu. Mtu mmoja nilimsikia mtumishi wa Mungu Magembe amesema, eti amesema kuna watu wanakwenda mbele za Mungu wanasema, Mungu nisamehe dhambi zangu nisizozijua. Anasema ni kichaa. Wewe hujui dhambi zako? Biblia inasema watendao maovu hawajui. Si unajua? Lakini kwa sababu ya kutokujiamini kiroho, kwa sababu unautumia tumia mdomo vibaya, unatumia tumia macho vibaya, unatumia tumia akili vibaya. Sasa kwa sababu unasahau kwamba mchana uliangalia picha za ngono, unasahau kwamba jana leo ilikuwa kuamkia leo ilikuwa ni siku ya ibada, wewe umeenda kuangalia mechi ya Real Madrid mpaka saa 6 na umekuja kanisani hujaomba. Unajua hiyo. Sasa na watu yake, Bwana nisamehe, Bwana nisamehe. Ndio shida yako, unakosa confidence. Unakosa confidence. Hata sasa wengine mnasinzia hapo. Kwa sababu jana mlikuwa mnahangaika na Simba na Yanga. Baadaye mkahangaika na Liverpool na nani? Na Real. Na hamjaomba hata kwa dakika 30. Kuanzia jana Simba inacheza na Yanga mpaka tunafika ibada hii, wewe hata dakika 30 za maombi hujapata. Lakini Simba na Yanga ulianza kukaa kwenye TV saa 8 mchana au saa 9. Sijui Real Madrid na Liverpool walianza saa ngapi, lakini mimi nikiwa magotini nilikuwa nasikia makelele, alafu nikakereka makelele na matusi. Watu wanatukana mitusi mikubwa saa 6 za usiku. Wanapita. Nikasema kuna nini? Ndio naambiwa kuna Real na Liverpool. Zamani nilikuwa shabiki mzuri, lakini vitu vyote nimetupilia mbali. Kwa sababu hata leo hujaomba vizuri. Kwa sababu ya mambo tu ya dunia hii. Sasa ushatoka kwenye uwepo wa kuchotwa furaha yako kwa sababu timu yako imefungwa. Wewe utaomba wewe? Kwa sababu nilikuwa footballer, kidonda cha kufungwa mimi nakijua. Kidonda cha kufungwa mimi nakijua. Kinakufanya katika hata chakula kisiwe kizuri. Unajikaza tu. Mimi hata tukifungwa nakula lakini hujisikii vizuri. Kwa sababu unajua kesho nikikutana nao nitasema mnyama, mnyama kafa. Mnyama kafa. Na wewe umo. Na hapa nawajua yange yange pia wapo. Wamesema tumeua jana. Na hata sio wamemuua nani. Na mnavyoua hivyo siku ukifa utajikuta huko motoni kwa sababu unaua kwa mdomo. Kwa sababu unatamka tumeua tumeua na umejishuhudia mwenyewe umefanya nini? Umeua. Sasa be careful katika maisha ya kiroho. Tunataka majibu ya maombi. Tunataka tukimwita Bwana asikie, lazima tujue kuna vitu vya kuondoa. Tazama katika Ayubu sura ya 42. Ayubu sura ya 42. Nitasoma kuanzia mstari wa 7 hadi mstari pengine mpaka wa 10, na tutaangalia kama itatulazimu kuendelea. Ayubu sura ya 42 kuanzia mstari wa 5, kuanzia mstari wa 5 tafadhali. Kuanzia mstari wa 5. Huyu ni Ayubu sasa sema, Nalikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio. Nilikuwa nimesikia tu habari zako, bali sasa jicho langu linakuona. Mungu alimtokea Ayubu. Alikuwa anasikia sikia, sasa Bwana akajitokeza. Anasema kwa sababu hiyo najichukia nini? Nafsi yangu na kutubu. Ayubu alikuwa anajihesabia haki. Anasema nalikuwa nimesikia habari zako, lakini sasa uliponitokea nimejiona mimi sina haki. Anasema kwa sababu hiyo ninaichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu. Toba ya ajabu kabisa. Toba ya hali ya juu. Sio hata hii toba tunaita watu hapo wamesimama na wamevaa suti na wamechomekea, sema Mungu Baba. Sio toba ya Ayubu hiyo. Toba ya Ayubu Biblia inasema alitubu kwenye majivu, alitubu kwenye mavumbi. Sikwambia uende kwenye majivu sasa baada ya ibada hii. Mungu atakubali toba ambayo ina unyenyekevu. Sio tena unakuja hapa kesho kutwa umejaa mavumbi, vipi nilikuwa kwenye toba nzito, mtumishi wa Bwana. Mimi nitakuongoza sala ya toba leo na itakutosha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndio uone jinsi ambavyo Ayubu kumbe alifanya jaribu lake liwe refu sana, kwa sababu kulikuwa na makosa anayafanya katika kipindi cha jaribu. Ushaelewa? Sio dhambi, unielewe. Kuna makosa ya kutamka. Kuna wakati alikuwa anasema, Mungu si uniambie nini nimekukosea? Yaani anakuwa mkali mbele za Mungu. Hapo kuna wakati anaambia si uniue tu. Kwa sababu anasema hata nisipokuwa na huu mwili ulionipa, mimi nitakuona tu. Usifikiri maneno yale Ayubu alikuwa anayasema alikuwa mazuri. Bwana alikuwa anakasirika. Sisi tunatamka siku hizi. Na nikuja uchi na kwenda uchi. Mungu hataki uende uchi. Utakwenda na kitu mkononi. Kuna wimbo Deeper Life tunawimba, anasema niendeje mkono mtupu. Unakumbuka madokta huo? Unasema niendeje? Na upenda sana wa wimbo. Niendeje? Si unaimbaje hapo, nimesahau kidogo. Mkono mtu. Ehe. Na Bwana ndio. Takia ni unika. Endeje mkono mtupu kuonana na Bwana bila hata roho moja talimie. Asante, pigie madokta. Sikiliza huo wimbo. Sio Ayubu anasema nimekuja uchi nitaondoka uchi. Lazima uende na kitu. Anasema niendeje hata bila roho moja? Nitamsalimiaje Yesu? Nimekuokoa, nimekuacha duniani miaka 30. Wewe sio kama mwizi msalabani. Na hata mwizi msalabani alimshuhudia mwenzie. Akamwambia sisi ndio wenye makosa. Ile ni uinjilisti. Wewe unaishi sasa hivi hata mtu akuleta kanisani hujamleta yote. Hata mkeo umlete kanisani, watoto wako walete kanisani, na unaendelea tu na maisha. Sio sawa. Sasa yale ilikuwa inaitwa makosa, sio dhambi. Kwa sababu anasema katika mambo yote Ayubu hakutenda dhambi, lakini makosa alikuwa nayo. Ndio maana akasema naichukia nafsi yangu kwa sababu nimekosa kwa midomo yangu. Na hili jambo ni muhimu sana. Unaweza usiwe mwasherati, unaweza usiwe mzinzi, unaweza usiwe mwizi, unaweza mambo mengi haya ambayo ya kimwili haya umeyashinda, lakini mdomo wako unakusumbua. Nilikuwa naongea na mpendwa mmoja, rafiki yangu, akasema mimi nimemwambia Bwana kama unakufa kufa. Nikamwambia huwezi kusema hivyo. Huwezi kumwambia mtu hivyo. Wewe lazima umwambie usife ndugu yangu. Unaelewa? Kwa hiyo unaweza kujikuta unasababisha makosa ambayo yanazuia majibu ya maombi. Anasema ndio ujasiri tulio nao kwake, kwamba tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake anasikia. Swala la kusikia kwa Mungu si tatizo, shida kujibiwa. Kupeleka maombi ya kazi sehemu si tatizo, tatizo kupata kazi. Sasa mimi nataka ukipeleka maombi upate kazi. Si useme amina tena. Unajua leo tuna kijakazi pia. Tuko na kijakazi. Sasa lazima tuende vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kwenye uamsho vijakazi lazima wawepo.
Na tunafurahi kwa sababu uamsho umekuja. Nasema uamsho umekuja. Kijakazi kazi yake ni kuthibitisha anasema mchungaji ni kweli. Na lazima ukubali kwamba ni kweli. Kijakazi hasemi uongo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usijisikie kusumbuka na kijakazi. Tutashughulika naye. Bwana asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mstari wa 7 Biblia inasema basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7, sikiliza toba hizo, na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisogezee sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye, nisiwatende sawasawa na upumbavu wenu. Sikiliza, kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyooka katika habari zangu, mmenena lakini hayajanyooka kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyowaamuru, naye Bwana akamridhia Ayubu. Toba, toba, matengenezo. Mungu alianza na Ayubu kwanza. Kabla Ayubu aje kutengeneza na marafiki zake, Mungu alianza na yeye. Biblia inasema baada ya hayo, yani Mungu alipomalizana na Ayubu sasa akasema okay, mimi nishamalizana na Ayubu na Ayubu ni mtumishi wangu. Sasa yeye akamalizane na kanisa, akamalizane na watu wakayatengeneze. Akawaambia nendeni kwa Ayubu. Mungu hakutaka kufanya matengenezo kati ya yeye tena na wale jamaa, kwa sababu mtumishi wa Mungu yupo. Mwambie jirani yako, nenda kwa mtumishi wa Mungu. Na mimi kama mtumishi wenu ninapokuwa katika zile vyumba vya ndani, tulishazungumza na Bwana. Yaani huko tushamalizana. Sasa nakuja kwenu. Biblia inasema chukua ng'ombe 7, chukueni kondoo 7, nendeni kwa Ayubu, kwa sababu tu maneno yenu hayakuwa yamenyooka. Na anasema mkienda nitawajibu. Na unajua tumesema tunaishia hapo mstari si wa 10, hatujausoma bado. Sikiliza mstari wa 10. Kisha Bwana akafanya nini? Baada ya matengenezo, baada ya toba, baada ya msamaha mtu kwa mwingine, Ayubu akamalizana na marafiki zake, marafiki zake wakamalizana na Ayubu, kukawa na msamaha kati yao. Baada ya hayo Biblia inasema kisha Bwana akageuza uteka wa nani? Mwambie jirani yako, baada ya matengenezo hali yako itarudi sawa. Hali yako ya uchumi, hali yako ya kifedha, hali yako ya kiroho, hali yako ya kimaisha itarudi sawa. Fanya matengenezo. Baada ya matengenezo ya watu wanne ambao walipambana sana kwa maneno, mwisho Mungu, Biblia inasema Bwana akageuza uteka wa Ayubu. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Nataka niseme na mtu fulani apokee mara mbili. Apokee mara mbili. Kama kuna makosa ya maneno, makosa ya kivitendo, makosa ya mawazo yamesababisha uchumi uporomoke, yamesababisha kibali kipotee. Kama kuna uasherati, kama kuna zinaa, kama kuna vinyongo, kama kuna ushirikina, kama kuna umbea, kama kuna masengenyo, leo tunarekebisha yote. Tunakwenda kupokea mara mbili ya tulivyokuwa navyo. Tunakwenda kama ni upako mara mbili, kama ni pesa mara mbili, kama ni baraka mara mbili, kama ni furaha mara mbili. Chochote kile utakwenda kupokea 2 times. Sema amina. Mara mbili zaidi. Kama ulikuwa umefikia karibu ya mwisho wa maisha yako, yanakwenda kuongezwa double. Nasema yanakwenda kuongezwa double. Na itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Katika Marko sura ile ya 11, Marko sura ya 11, Biblia inasema, Marko sura ya 11, Mark chapter 11. Marko sura ya 11 tunasoma mstari wa 25 na 26. Marko 11, 25 na 26, Biblia inasema, nanyi kanisa, kila msimamapo Na kusali, cha kwanza sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Mstari wa 16, mstari wa 26, samahani, mstari wa 26, lakini kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Sababu za kusamehe kubwa za kibiblia ni mbili, lakini tuna sababu zingine za kibinadamu. Sababu ya kwanza ya kutaka tusamehe watu, ya kutaka tufanye toba ili sisi tusamehewe. Kwa sababu siku ukitoka duniani utashangaa Mungu anasema mimi nilikusamehe, lakini wewe hukusamehe watu. Kwa hiyo kwa sababu kuwasamehe watu, wale watu walipokufa, walipokuja huku wamesema ukuwasamehe, ndio maana wako motoni. Kwa hiyo yanapopimwa matendo yako inaweza kuwa shida sana kuingia paradiso. Unaweza kuwa umefika tu pale peponi, lakini paradiso usiende kwa sababu kuna watu wanakushtaki. Kwa sababu kuna siku ya kupimwa kila kazi, kila matendo, mpaka kwa watu wa Mungu. Hiyo ufahamu. Paulo mtume anasema Timotheo wa pili, kazi ya kila mtu itapimwa, na kazi ya mtu ikiwa majani itateketea, Biblia inasema. Ikiwa udongo itamomonyoka, lakini ikiwa dhahabu, ikiwa almasi, ikiwa fedha itakaa. Na hizo ndio thawabu. Lakini mwenyewe atakuwa ameokoka kama katika moto, lakini hana nyumba nzuri mbinguni, hana chochote, kwa sababu alishindwa kuwasamehe. Na kuna mambo magumu sana kusamehe. Nilikuwa nazungumza na mpendwa mmoja hivi karibuni. Kuna mambo, unajua hapa si kanisani tunahangaika na mambo madogo madogo, si mchungaji kanikwaza, mimi mchungaji sitaongea naye, vitu vya kitoto. Tunaye kaka yetu hapa, ameona baba yake akipigwa risasi na wakiwa wawili na waasi katika nchi jirani, kwa macho yake akajificha kichakani. Baada ya masaa anaenda kumwangalia babake amekauka. Amemwona bibi yake amewaficha sehemu. Bibi yake anapigwa nyundo kichwani, anakufa kwa macho yake. Tunaye huyo kaka hapa kanisani, lakini amesamehe. Amemuona mama yake amepigwa bomu, ameungua kutoka juu mpaka kiunoni. Wamemtambua mama yao kwa sketi aliyovaa na viatu. Amesamehe. Unazungumza mchungaji kanikwaza, unazungumza mpendwa fulani kanikwaza, hiyo ni issue. Kwa wenzetu kama hawa hata hawawezi kukwazika kwa mambo kama hayo. Na siku nitamleta hapa ashuhudie. Kaona vitu vizito, walikuwa wanatembea, risasi akapigwa, ikamkosa, ikagonga kwenye jiwe, ikampata, ana alama ya risasi mguuni mpaka leo. Yupo hapa kanisani. Wakati wanatembea wanatoroka waingie nchi jirani, wakitembea usiku, akajikuta mguu umepiga hivi, kumbe umepiga maiti iliyooza. Mbavu ya binadamu imemchoma, ana kovu mpaka leo mguuni. Yupo hapa kanisani na kasamehe. Kasamehe. Mifupa ya wanadamu ni hatari. Kovu blaza nalo mguuni. Wanatembea hivi usiku, kumbe mtu kafa hapo Gauzi. Ile kupeleka mguu hivi, mfupa umemwingia. Alikaa karibu siku 4 anauguzwa, mguu umevimba. Na kovu lipo mpaka leo kanionyesha. Sembuse unazungumzia habari si ya mjomba wangu, si shangazi yangu, si binamu yangu kanikwaza, si kanyima chakula, si upuuzi tu unakusudia majibu ya maombi. Oh, sijui nilimpa 100,000 akakaa kulipa na huyu nikampa milioni. Hivi vitu vidogo sana. Very simple. Vinakutesa bure. Nitamleta my brother hapa na ananisikia saa hizi yupo. Msifanye mchezo nyote Tanzania. Vita mbaya. Vita mbaya katika familia yao wamebaki wawili, tuna mdogo wake. Vita mbaya. Heri ule ugali na chumvi kwenye nchi yako, hakuna vita.
Amina.
Na mtu kayaona yote kwa macho, kayaona yote. Na kwa ujasiri akiwa mdogo tu miaka 13 hakuendelea na safari, akarudi kwao kueleza familia, kwa sababu alikuwa anatoroka na babake. Akarudi kwao akaeleza familia. Mmoja wa maskari kule wakaenda kuchukua maiti ya babake wakaizika. Maiti ya babake ikiwa imeungua imezikwa, maiti ya bibi yake akiwa amepigwa, bibi yake walivamiwa kwenye nyumba, anatafuta huyo kijana wa kiume wakiwa ndani ya nyumba. Kwa hiyo sasa yule bibi kawaficha sehemu ina miba, unajua miba?
Kuna miti ile na mamiba inakuwa ni maua yani. Kawatia kule akamwambia bora wajukuu zangu mchomwe na miba kuliko risasi. Sasa anaulizwa bibi, wako wapi wajukuu zako? Dada na kaka. Na wanamtafuta yule wa kiume. Wako wapi? Anasema mimi sijui jamani. Hujui? Wakamsuka suka, wakamsuka suka. Wakachukua kitu kizito kichwani tu, wanaona wale watu. Dada mtu akataka kulia, yule kaka akamwambia usilie, tutakufa na sisi. Wakakaa saa nzima kwenye nyumba yao, baadaye wakaondoka. Ndio wakapata nafasi ya kutoroka. Mmesikia mauaji ya Rwanda ya kimbari. Mmesikia vita za Burundi za mwaka 93. Mnasikia vita za Kongo. Na watu wanasamehe. Nilimwona mama mmoja sasa hivi ameokoka. Amekatika miguu yote. Bomu lilimpiga kule Kongo. Kasamehe. Na condition hiyo Biblia inasema wewe usiposamehe hao, mbinguni hawatakusamehe wewe. Kwa hiyo sababu ya kwanza kwa nini tusamehe, kwa sababu tunataka na sisi hata hivi vijikosa vyetu vidogo vidogo, sisi hatujawahi kuua, hatujawahi kufanya vitu vibaya sana, hapa tunafanya vidogo vidogo. Umetoa kamimba lakini ndio umeua kwa njia ya mtoto mchanga mchanga, lakini ndio umededisha. Umefanya fanya pengine viuzizi uzizi shariati, umechukua demu wa mtu, umechukua mume wa mtu, vyote navyo unatakiwa usamehewe. Sasa jambo la kwanza, sababu ya kwanza, very reasonable reason ya kwamba unataka kusamehewa, samehe. Sababu ya pili ya kibiblia ya msamaha ni kujibiwa maombi. Sasa hii ni ya maisha ya kila siku. Unataka maombi yajibiwe, samehe mpendwa, acha kisilani. Acha bifu katika Kristo. Nilikuwa naongea na mchungaji Samuel, kuna mpaka wachungaji eti hawaongei. My God. Mimi nikose kuongea na mchungaji mwenzangu kwa sababu amenikwaza. Sababu iko wapi hiyo? Eti nisiongee na mchungaji Samuel? Eti nisiongee na mchungaji fulani rafiki yangu, nisiongee naye kwa sababu amenikwaza? Hapana, siwezi kufanya hivyo. Akinipigia simu nitapokea. Akiniandikia message nitajibu. Najua kwamba ni shida zake mwenyewe. Naweza nisiwe karibu naye kwa sababu ya tahadhari. Kwa sababu nitakuonyesha watu ambao kwa nao na tahadhari, kwa sababu kuna watu wanakukosea kila sekunde. Wapendwa katika Kristo, unataka mmiminiko wa majibu ya maombi yako, zingatia msamaha. Samehe watu. Achilia, usibebe watu. Hata kama alisababisha ukafukuzwa kazi, hata kama alisababisha akakuondoa kwenye ndoa, hata kama alisababisha akakupeleka kwa waganga na wachawi, hata kama alikusababisha kupatwa na mabaya mengi, samehe. Unajua mchungaji huyu mwalimu alinichapa shuleni, yani leo kaingia kwenye 18. Yaani sasa mimi hapa ndio mkuu wa polisi, afu kajamaa kameletwa. Mtumishi wa Mungu unasemaje? Huyu sinimwekee ngumu zamana baada ya wiki 5, usiweke ngumu, mwachie. Mpendwa mmoja akanipigia simu juzi akasema, baba shughuli imeisha. Nikamwambia shughuli gani? Yule mchawi kashapata ajali kavunjika kichwa. Akanambia baba niongeze tumalize. Nikamwambia mrehemu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msamee, mrehemu. Ndio nilimwandikia tu, mrehemu. Mwambie jirani yako warehemu watu. Mtumishi nishaanza kuona anatembea kama kaa upande upande, nipige na upande wa pili, usipige. Samehe. Achilia. Mtumishi, yani huyu ndo alisimama mbele ya bosi akatoa ushahidi wa uongo. Mimi sikuiba kitu, nikafukuzwa kazi. Huyu ndo kumsamehe, msamehe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima kama tunataka kuingia katika kiwango cha watu wanaojibiwa maombi, kiwango cha watu wenye sifa ya kwamba wataingia mbinguni na watakaa na Yesu na watapata thawabu, samehe. Mpe kwa jirani yako mwambie samehe. Na umwambie habari ndio hiyo. Jambo la kwanza, msamaha binafsi baada ya makosa na dhambi. Msamaha binafsi baada ya makosa na dhambi. Tumemwona Ayubu aliomba msamaha binafsi. Binafsi. Tuanze na Ayubu pale sura ya 42. Binafsi. Sio mpaka mchungaji agundue gundue, mpendwa, mbona tunaona kama umefanya fanya dhambi hivi kama vile hatukuelewi elewi. Hapana mchungaji, sio mimi, ni shetani. Tutakuonyesha baadaye. Hawa wanasemaga ni shetani. Nitakuonyesha kwenye Biblia. Nitakuonyesha ili ujue kwamba ni wewe. Katika Ayubu sura ile ya 42 mstari wa 5 na wa 6, nalikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio. Yaani kama nimesikia tu kwa watu hivi, bali sasa jicho langu linakuona.
Kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu. Toba binafsi. Usipende kurusha lawama kwa watu kama Adamu. Umefanya nini Adamu? Sio mimi, wewe mwanamke. Umefanya nini Adamu? Sio mimi. Unajua tuna shida hizo. Unamweza mtu, mbona nimesikia na wewe ulikuwepo. Ah, ni kweli mtumishi wa Mungu nilikuwepo, lakini mimi sikuwepo tangu mwanzo. Ulikuwepo. Lazima uwe na toba binafsi. Na ngoja nikuonyeshe Mambo Nyakati wa Kwanza sura ya 21. Alafu jambo la ajabu, imefunuka hapo hapo. Mambo Nyakati wa Kwanza sura ya 21. Utasoma sura hiyo yote, lakini mimi nitarukaruka vipande, maana maandiko nataka nisome mpaka mstari wa 30, lakini ni mingi. Sikiliza mstari wa kwanza. Biblia inasema Mambo Nyakati wa Kwanza sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza. Tena shetani akasimama juu ya Israeli, akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Nani anamshawishi Daudi? Aliyemshawishi Daudi ni nani? Hata wewe shetani anaweza kukushawishi. Lakini inapokuja katika toba, Mambo Nyakati wa Kwanza nimesema sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza. Utasoma sura nzima. Biblia inasema wazi na Biblia haisemi uongo. Aliyemshawishi Daudi kwa hesabu wa Israeli ni shetani. Unajua hata Yoabu mpwa wa Daudi alimwambia, anko, mimi ndo mkuu wako wa majeshi. Hatushindagi vita kwa wingi wa askari. Hatupatagi ushindi kwa sababu tuna askari wengi. Ushindi wetu belong the God, our God. Siku zote watu tunashinda kwa sababu ya Mungu tunayemtegemea. Daudi akasema no, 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 mimi ndo mfalme, hesabu watu. Ule muda wa kuhesabu watu anapoteza. Mungu amekataa. Mungu amekataa. Kwa hiyo akahesabu Israeli wote, akamletea hesabu. Alipomletea hesabu, Mungu akakasirika, akaanza kuwapiga kwa tauni, watu wanakufa. Wewe unategemea watu na waua. Nimewafundisha hapa sio mara moja. Acheni tabia za kutegemea watu kupita kawaida, mtawafanya wafe mapema. Na wewe usijiweke kwamba ndio mtu wa kutegemea kwenye familia yenu. Kuna wakati waambie sina cha kuwapa. Sio kila akiomba umewapa. Utakwenda na maji mapema. Nawaambia kweli. Wakati mwingine waache wale na njaa siku tatu siku nne na hela iko mfukoni, ili wamtumaini Mungu anayewafariji wanyonge. Na pia uwapime, wanakuwaga na moyo mzuri. Ukiwanyima baada ya siku tatu au wiki, ukiwapigia simu, wanapopokea, ukiwasalimia, wanaongea kwa bashasha. Unamsikia yule mtu ambaye hujampa hela katika siku tatu siku nne, ukimpigia simu, halo, habari nzuri, unaendeleaje huko sasa? Tupo. Unajua jitu juu ya tu, hamna jitu. Sasa wewe ulikuwa unataabika muda wote. Daudi akaambiwa, okay, tegemeo lako ni hawa watu, na wafuta. Watu walikufa kama kumbikumbi. Katika maafa hayo kilichotokea nini? Mungu akamtuma Gadi. Akamwambia Gadi, nenda kwa Daudi, toka naye apite Yerusalemu aangalie, si mimi niliyeamuru watu wahesabiwe? Naam, mimi ndimi niliyekosa na kufanya yaliyo maovu sana yangu, wala si juu ya watu wako hata wao wapigwe. Daudi alisema hapa ni shetani. Sura hiyo mstari wa kwanza anasema shetani ndio alimshawishi nani? Lakini wakati anafanya toba amemtaja shetani. Anasemaje? Anasemaje? Najua mchungaji, mimi si mwasherati, imetokea tu, ni wewe. Eti shetani. Hapa Biblia inasema ni shetani alimshawishi Daudi, lakini kwenye toba Daudi amtaji shetani. Anasema ni mimi niliyeamuru watu wahesabiwe. Kwa hiyo kama mzigo wa adhabu uje kwangu, kama mzigo wa nidhamu uje kwangu, kama makosa nimeyafanya mimi, nipige mimi na nyumba ya baba yangu, lakini kondoo hao usiwaguse. We baba, ukifanya dhambi uwe tayari kubeba dhambi yako. Mkeo amekuzuia usifanye hivi, ukafanya shingo hiyo ngumu, mimi nitafanya, mimi nitafanya. Ukiwa ndani tubu. Usianze kusema yani kwa kweli shetani mjanja. Shetani afungwi na wewe. Afungwi na wewe, utafungwa peke yako. Daudi akajiweka mbele za Bwana akasema ni mimi nimekosea, sio hawa kondoo. Sasa lazima tuwe tayari Kwa toba binafsi.
Amen.
Tusiwe wagumu, tusipende kuzungusha zungusha mambo. Tunakwambia mzee, familia yako hii inaonekana haiko vizuri. Sio, unajua mchungaji, watoto hao wanajua ujana. Sema mtumishi wa Mungu, naomba radhi, naomba msamaha, naomba msamaha. Usiweke kwa sababu hutapata msamaha. Mbona mkeo amekosea? Au unajua mchungaji, kumbe wewe hujuaji. Sasa hii ni tisa alofanya hapa. Ananifanyaga nyumbani, ungekuwa unaona ungeshamwacha. Yaani hii ni tisa, 10 uje siku ushinde na sisi. Huyu mwanamke ni kisilani. Tena kakujibu hivyo kwa kuheshimu. Mimi ananijibugi vibaya kuliko hapana. Sema naomba mnisamehe. Wajibika juu ya makosa na dhambi zilizotokea katika nyumba yako, kwenye familia yako, kazini kwako. Hata bosi wako akikuita, mbona kazi imeharibika? Unaambia bosi, naomba radhi sana. Wewe hujafanya kosa, baadaye ndio utamueleza kwamba unajua bosi, anayetusumbua hapa ni kijana fulani, huyu ndio mwenye shida. Lakini kabla bosi hujaanza kutoa maneno ya kuchongea watu, unaanza kusema naomba radhi, ni mimi. Mungu anajua kabisa aliyemshawishi Daudi ahesabu watu ni shetani, lakini anashughulika na Daudi kwa sababu ndio alikubali kutumiwa. Kwa nini usingemwacha shetani akamtumia mtu mwingine akakubali kutumiwa wewe? Sasa lazima tuwe makini. Kwa hiyo lazima kuwe na toba binafsi. Zipo sababu nyingi za watu kuingia kwenye makosa na dhambi, lakini wote wanaweza kusamehewa endapo watakuwa na toba ya kweli. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 12 mstari wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 7. Tasoma yote, kitasoma michache. Ikawa ulipothibitika ufalme wa Rehoboamu, naye amepata nguvu, aliacha torati ya Bwana. Aliacha torati ya Bwana. Aliacha nini? Torati ya Bwana. Baada ya kupata nini? Nguvu. Baada ya kupata nini? Utajiri. Baada ya kupata nini? Mali. Baada ya kupata nini? Fedha. Aliacha torati ya Bwana. Sikiliza hii. Yaani huyu unamfahamu ni mtoto wa Suleiman. Baada ya kuthibitika katika ufalme wake, maandiko yanasema akaacha torati ya Bwana. Ikawa katika mwaka wa 5 wa mfalme Rehoboamu, akapanda Shishaki mfalme wa Misri juu ya Yerusalemu, na kuwa walikuwa wamemwasi, kwa kuwa walikuwa wamemwasi Bwana, mwenye magari 1000. Yani sasa akatumwa Shishaki mfalme wa Misri kuja kumpiga Rehoboamu kwa sababu ameacha nini? Torati. Kama vile ambavyo watu wanaacha wokovu, wanaacha imani, wanaacha kumtolea Bwana, wanaacha maombi, wanaacha vingi, utaanza kupigwa. Shishaki yupo. Siku zote kiboko cha Mungu katika siku za Biblia ilikuwa ni Misri. Israeli wakikosea wa Misri, Waisraeli wakikosea wa Syria, wanawatandika. Kuna Misri wako kukutandika ukikosea.
Amen.
Nakwambia kweli yuko, Shishaki yupo, atakutandika mpaka urudi kwa Mungu. Kuna kiboko cha Mungu kinaitwa Shishaki. Mwambie jirani yako, unamjua Shishaki wewe? Hayuko mbali na wewe. Anasubiri ukosea kutandike. Hata mimi Shishaki aliwahi kunitandikaga wakati fulani. Kipindi kile naokoka, natoa zaka kila wiki. Si nikapata tamaa, nishai kueleza. Nikapata tamaa nikasema wiki hii sitoi zaka, hizi hela kwanza nitaongezea mtaji. Shishaki hakukaa hata wiki mbili. Yaani tumefunga biashara Jumamosi, tumeweka kwenye store ambayo tunaweka. Tumerudi nyumbani Jumatatu tunakuja mabegi yetu tu, mimi na mlokole mwenzangu ndo ameibiwa. Shishaki kasha tutandika pa, na bahati mbaya tulichukua hela zote tukanunua mzigo. Hatukupeleka hata zaka kanisani. Tukitegemea Jumatatu tutapiga biashara, then tutapeleka zaka. Shishaki akaingia. Sasa wakati tunamkamata yule baba wa Kisukuma anaitwa Mzee Shindika, wakati tunamkamata nikasikia sauti inaniambia zaka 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 zaka. Nikamwambia mzee, basi tusamee sisi. Tukaomba msamaha sisi. Baadaye tukaenda kumtafuta ndugu yetu mmoja atugee mtaji. Ndani ya siku 3 hela zote zikarudi. Ziliporudi sikuacha kutoa zaka. Sasa mwambie jirani yako, Shishaki wa Misri hayuko karibu, yani anakaa chumba cha pili kutoka kwako. Anasubiri ukosee, utatandikwa. Mungu akamuinua Shishaki akamwambia, okay, Rehoboam umeinuka eh? Umepata utajiri, umeacha torati. Soma vizuri Biblia utaona hiyo. Umeacha torati eh. Shishaki yupo. Shishaki alipoachiwa, sasa mstari wa 5, ndipo akaja Shemaya nabii kwa Rehoboam na kwa wakuu wa Yuda Waliokusanyika Yerusalemu kwa sababu ya Shishaki, wanapanga mipango kwa baadaye. Akawaambia, Bwana asema hivi, ninyi mmeniacha mimi, kwa hiyo nami nimewaacha ninyi mkononi mwa nani? Mwa Shishaki. Ndipo wakajinyenyekeza wakuu wa Israeli na mfalme, wakasema, Bwana ndiye mwenye haki. Naye Bwana alipoona ya kwamba wamejinyenyekeza, hiyo ni toba. Neno la Bwana likamjia Shemaya kusema, wamejinyenyekeza, sitaharibu, lakini nitawapa wokovu punde. Sema amina. Mwambie jirani yako, baada ya toba majibu ya maombi yako yanakuja. Nasema majibu ya maombi yako yanakuja. Yaani walipojinyenyekeza, walipotubu, walipoungama dhambi zao, maandiko yanasema nitawapa wokovu very soon. Mwambie jirani yako kuna baraka very soon. Kuna miujiza inakuja, yani ndani ya wiki hii inaanza. Tunapoingia mwezi wa 6 inamiminika. Leo ni siku ya toba. Leo ni siku ya msamaha. Biblia inasema Mungu akamwambia, okay, nilimwachia Shishaki. Sasa umetubu, Shishaki namrudisha pake. Huwa ukitubu Shishaki anarudishwa kwao. Ukitubu Shishaki hana habari na wewe. Mapepo yako karibu sana na wewe, yanasubiri ukosea kushughulikia. Sasa usiruhusu ukosea. Na kama umekosea, tubu. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usiwe na visababu. Kama Daudi hakumtaja shetani aliyemdanganya, wewe kwa nini unataka kutaja taja watu? Kwa nini unataka kusingizia singizia watu? Nenda tu mbele za Bwana kwa toba. Usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Katika Waebrania sura ya 3. Hebrews, Waebrania sura ya 3. Nasoma mstari wa 8 na wa 15. Waebrania 3:8 na mstari wa 15. Msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha, siku ya kujaribiwa katika jangwa. Usiruhusu moyo kuwa mgumu, moyo usio na toba. Katika mstari wa 15 anasema, hapo anenapo leo, kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Usifanye moyo wako kuwa mgumu, tubu. Sehemu nyingine anasema kama mtasikia leo na kuziungama dhambi zenu na kuziacha, yeye Mungu ni mwaminifu na wa haki, atawasamehe. Utasamehewa kwa jina la Yesu. Dondoo ya pili, msamaha kwa wakosaji wa mara kwa mara wasiojizuia. Sasa hapo unisikilize. Kuna watu ambao wao ni wakosaji wa mara kwa mara, bado unapaswa kuwasamehe. Mnafanya naye kazi, saa 2 asubuhi amekukwaza, akawa mzee nisamehe. Saa 5 amekukwaza, akawa baba nisamehe. Saa 7 amekukwaza, ndugu nisamehe. Saa 9, yani siku ile ya kazi anakukwaza mara 7. Wanaitwa wakwazaji, yani msamaha kwa wakwazaji wa mara kwa mara wasio makini. Kuna watu hawako makini hapa duniani. Hata kuna watoto wetu hawako makini. Hata kuna washirika hawako makini. Wanaweza kurudia makosa yale yale mara kwa mara. Nakumbuka kuna mshirika mmoja, kuna wakati alipojiunga na kanisa alikuwa na mtoto mmoja, na yule mtoto alimzaa, babake haeleweki na nini na nini na nini. Sasa akaokoka, akafundishwa vizuri neno la haki, akalijua. Sasa msubiri Mungu akutanishe na mumeo. Kakaa miaka 4 5 kwenye wokovu, tunamwona katoto kingine. Hawa ni wakosaji wa mara kwa mara wasio makini. Wewe kama ni mdada huko hapa, ulizaa watoto wakati wa mataifa wawili watatu, subiri Bwana mpaka uolewe. Tusione tena una kamimba kingine ambako akana baba yake aliyekuja kanisani akafunga ndoa na wewe. Hawa mama zako na wazazi wako wanaoridhia ridhia tu watoto mradi waje, hawamjui Mungu. Wewe unamjua Mungu. Wewe unamjua Mungu, usifanye hivyo. Maana ni makosa ya hali ya juu. Umeshamjua Mungu, una katoto kamoja au viwili ambavyo hata hao pia wanakusumbua, na bado uko ndani ya wokovu, una kazaa katatu ambako nako pia hakana baba. Utapoteza kibali kanisani. Hawa wanipendi, akupende nani sasa? Hata kama tunakupenda tukusomeshea watoto wako watatu wote wanne. Na wengine waliozaa nao ni wanaunga, wengine waganga kienyeji, wengine washirikina, wachawi, wahuni tu watia mimba. Unajua duniani kuna wanaume type mbili. Kuna wanaume kazi yao kutia mimba na kuondoka kama mbwa tu. Na kuna wanaume wanatia ujauzito wanalea. Sasa unawajuaje? Lazima uwe na Yesu.
Na sasa hawa wanaume watia mimba kama mbwa tunao asilimia 49 dunia nzima. Yaani tofauti yao na waleaji ni asilimia 2. Tuseme moja tu. Kwa hiyo kuwapambanua ni watia mimba afu wanaondoka ni ngumu mno. Sasa ni vizuri kufunga tu miguu na kusema niliyafanya haya wakati sijui, sirudii. Sirudii. Unatukwaza hata sisi. Tunajua katoto hakana hatia, lakini unatupa uzito sana kuja kukuona hospitali. Unanipa uzito sana kukabariki yako katoto, na hata napanga siku ya kukibariki ukileti wewe hapo. Mtoto ambaye baba zao hatuwajui. Umenisikia hilo? Sasa tutawabarikije hao watoto? Watoto ni wazuri, hawana shida. Lakini sasa aka kamama kalikuwa kazinzi. Na kanasema baba kabariki katoto kangu. Na anataka kuleta kenyewe, wewe rudi kule nyuma tutakabariki katoto peke yake. Unatupa uzito, unatukosesha furaha, unatukosesha ujasiri hapa kanisani. Na sasa muisikie hii, wa namna hiyo sio kwamba tutawaombea. Ni watoto wametokana tu na makosa yao kina mama, sio wao. Umeelewa? Sasa wakileta hao watoto vibarikiwe, tutaviombea, lakini sio mama zao wawalete hapa. Mama zao wakae kwenye viti. Kina mama wachache nitakaowachagueni hapa ndio mnawabeba mnawaleta hapa. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe hata siku ile Yesu. Siku gani? Siku inakuja. Bwana asifiwe. Na sasa leo imefika. Unajua unajisikia vizuri, amesimama pale Dr. Makunga amesimama pale, Subira Clever amesimama, mpendwa anasema Bwana asifiwe, tunamshukuru Mungu, Bwana ametupa katoto katano. Unasikia mchungaji, maji yanatiririka ndani yako, upako mpaka miguuni. Lakini sana kuja kadada, jamani, kwanza naanza kwa toba, mnisamehe. Mnisamehe tu, nampenda Yesu. Na katoto ndo haka. Nilienda kwa mganga, nilianguka, nikaenda mpaka Sumbawanga. Mganga akaniambia dawa ni makaburini, na dawa yenyewe niende uchi usiku. Sikujua jinsi alivyoniingilia. Mungu Baba. Wakosaji wa mara kwa mara wasio makini pia wanapaswa kusamehewa. Lakini usishangae wakirudia makosa yao. Mchungaji Samuel, unasema wewe, si tuliongea na wewe jana? Mbona umefanya hivi? Mtumishi, shetani tu. Hawasemagi wao, shetani tu, mnisamehe. Haya, tunakusamehe. Kesho mtu akakosea, yani ni adui tu, anabadilisha maneno. Ni adui tu, si mimi adui. Sio akakosea, yani ibilisi anakuja kuibilisi watu. Hao pia wanapaswa kuwasamehe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, twende kwenye kitabu kile cha Injili ya Mathayo sura ya 18. Injili ya Mathayo sura ya 18, hivi ni ya 18 mstari wa 21. Injili ya Mathayo 18:21. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Anataka kujua mara ngapi kwa siku, mara ngapi kwa wiki, mara ngapi kwa mwezi, mara ngapi kwa mwaka. Yaani kiwango cha kuwasamehe wakosaji wasio makini, wakwazaji wa kila siku, wasengenyaji wa kila siku, watetaji tetaji wa kila siku, wanaoanguka kutoa zaka zao, mwezi huu katoa, mwezi ujao hajatoa. Amenifurahisha pamoja sana mchungaji, lakini kwa kweli mimi unisamehe zaka sijatoa sana. Sasa usiache kutoa tena. Yaani mwezi huu kadondoka. Yaani mchungaji nilibanwa kweli, kwa hiyo zaka kala. Unasema basi mwezi ujao. Na unajua kila zaka unatakiwa mwezi ujao uweke 5% juu. Ndio kibiblia uweke 5% juu ndio tupokee. Sio ile unaoleta. Ndio baraka zinafungwa. Zaka ikopwi. Unasema bora nife lakini zaka ikopwi. Sasa Petro ameshakwazwa sana na Andrea. Na Andrea wanasali pamoja na Petro. Unajua kuna wakati unasali na mpendwa hapa ambaye ni rafiki yako lakini anakukwaza sana. Mpaka unatamani chini kwa chini, ahame kanisani huyu. Na mimi naomba asiame. Lakini endelee kumsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Petro akasema, Yesu, nataka leo unipe kiwango. Maana nimechoka kusamehe hawa ndugu zangu wadogo. Unajua sisi kina kaka Tuna ndugu zetu wadogo Ama ndugu zetu wadogo hao wanatukosea, ukimpa mtaji kala. Siku nyingine unaweza kumpa ada ya shule, nyingine kagonga. Siku unampa kodi ya nyumba, kalipe 300,000, analipa 150,000. Hapo ya miezi mitatu anakuambia ile kodi inashirikini, huyu mama kachanganya mahesabu, kumbe kala. Kaka wakati wote, baba wakati wote, mama wakati wote, wanapaswa kuwa na hii roho ya kusamehe mara kwa mara. Sasa Petro akasema no, nataka leo kujua kiwango cha mtu kunikosea nimsamehe mwisho lini? Yaani akishafikia hapo nisimsamehe tena. Akaambiwa subiri. Petro alikuwa mtu mzuri, akasema hivi kwa mara 7 sina tosha. Hivi kwa mara 7 Yesu, ikiwa tu yani kanikosea mara 7 sina tosha, ya 8 pia nimsamehe, na ya 9 na ya 10, yani nahesabu makosa yake naona kama mara 100. Si 7 zinatosha. Unajua 7 ni ukamilifu wa Mungu. Kwa hiyo Petro akaja na injili yake kwa Yesu, amshawishi kwamba 7 zinatosha, 8 hapana. Alitegemea Yesu angemwambia kama mara 7 umemsamehe, akakataa, mwacha aende jehanamu. Sikiliza Yesu anapomwambia Petro, wakosaji wa mara kwa mara. Mstari wa 23, mstari wa 22. Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Hey, hiyo hesabu ni ngapi? Sijafanya calculation. 490. 490. Maana yake 7 mara 70. 400. Yaani umpate mtu anayekukosea mara 490 kwa siku. Bado umsamehe. Huyo mtu kwa kweli kapindukia. Huyo balaa. Huyo ni balaa. Maana yake siku yenyewe ni masaa 24. Sasa tutakuja tufanye calculation. Ili akukosee mara 470, mara 490, anahitaji kukosea kila baada ya dakika ngapi kwa siku? Nitafanya calculation nitarudi. Na kama wewe mama doctor mtu wa hesabu au Lilian, fanya hesabu hapa afu uniambie akukosee mara ngapi kwa siku. Siku ina saa 24. Atafanya makosa mara ngapi ifike mara 400? Maana anakuamsha saa 8 usiku anakukosea. Anakuamsha saa 9 anakukosea. Si mkeo mmeo mnalala hapo. Yaani ikifika mara 490 unamwambia nimekusamehe, anza upya. Yesu kiwango ametupa kiko juu sana. Lakini Bwana atupe neema. Maana sisi tunahesabu hata mara 3. Sasa hii mara 490. Yesu anasema bado ufanye nini? Umsamehe. Bwana atusaidie. Wakoseaji wa mara kwa mara, wakwazaji wa mara kwa mara wapo na wataendelea. Katika Luka sura ile ya 7 mstari kuanzia 40. Luka sura ya 7 mstari kuanzia 40. Hao wakosaji hawa wapo. Na nyinyi mnajua, sio kwamba mjui. Wapo. Luka 7 mstari kuanzia 40. Biblia inasema mstari kuanzia 40. Yesu akajibu akamwambia Simoni, nina neno nitakalokuambia. Akasema, mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja akamwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Lakini sikiliza, anataja wakosaji wa madeni. Ushaelewa hiyo? Yaani kuna wakosaji wa madeni na wao wapo, wanakukosea kwenye madeni. Sasa usiongeze riba, usiweke riba. Huyu mpendwa anamdai tu shilingi 10,000, umemwambia urudishe 10,500, kashaka nayo mwaka mzima. Sasa ushapiga hizo 500 500 kwa kila wiki, zishafika si shilingi 60,000 na ngapi? Sasa unamdai karibu 70,000 80,000. Unasema bado utalipa. Bado. Lakini Yesu anasema wasamehe. Unayemdai nyingi na unayemdai ndogo, samehe. Na maandiko anasema unayemdai nyingi ukimsamehe atakupenda zaidi, atakuheshimu zaidi kuliko unayemdai ndogo mwenye uwezo wa kulipa. Anaweza kuambia usinisamehe, mimi nitakuletea, nipe muda tu. Kwa hiyo kwenye maeneo ya fedha, kwenye maeneo ya mahusiano, kwenye maeneo ya huduma, samehe. Wakwazaji wasio makini hawatakoma duniani, lakini lazima tuwasamehe. Katika Luka sura ya 17, mbele kidogo. Luka sura ya 17. Twende kwa haraka ili tupate muda wa kuomba kama dakika 5-10. Luka sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza. Akawaambia wanafunzi wake, Makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyu jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hao. Jilindeni kama ndugu. Kama ndugu yako akikukosa, mwonye, akitubu fanya nini? Msamehe. Na kama akikukosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe. Unataka nini tena? Hawa wakosaji wasio makini. Unamwambia mtu, naomba ukipika chakula kisiungue. Nitajitahidi sana kiungui. Anajitahidi cha mchana akijaungua, jioni kaunguza. Msamehe. Naomba ukipika chakula usitie chumvi nyingi. Anajitahidi cha mchana hajatia chumvi nyingi, cha jioni kaitia chumvi yote. Kwa sababu ile chumvi akitia achoti kidogo, anamimina ile paketi nzima. Kwa hiyo paketi inajiachia. Msamehe. Wewe mke unatumiwa na shetani. Umesikia hata daktari kasema sio chumvi nyingi. Hii chumvi umewekaje? Nisamehe, msamehe. Siku nyingine nenda naye jikoni mwambie naomba chumvi niweke mwenyewe leo. Hiki ndio chumvi ninachotaka. Kila ukiamka asubuhi unampimia chumvi yako, unaifunga pembeni ili umwambie uniwekee chumvi hapa. Sasa utafanyaje? Maana penginevyo atakukwaza. Utajikuta chakula huli na ukijitahidi kula kinanasa hapa hakiingii kwa sababu tayari una fundo ndani. Sasa ili upone, wakwazaji wasio makini wasamehewe. Nasema wasamehewe. Nasema wasamehewe. Na tuanze kuwasaidia taratibu taratibu, wapunguze punguze makosa yao. Yaani tunawasaidia kidogo kidogo kwamba walikuwa wanakosa kwa siku mara 7, unamsaidia akosee kwa siku mara 5. Mpaka atafika mara 1, alafu itafikia sehemu siku nzima akosei. Zamani nilikuwa na marafiki zangu walikuwa wameokoka. Wakiokoka okoka wanakuja kuongea na mimi, wakisikia kitu anatoa na tusi. Anatoa ile tusi na mtaja mama. Na mwenyewe anajisikia vizuri. Baada anaambia hii sio nzuri. Anajitahidi, anaacha la kumtaja mama, anakuja nalo, anataja yale mengine ya kawaida. Lakini mwishoni sasa hivi ameokoka vizuri kabisa. Kwa sababu kuna watu wanaokokaga kwanza roho, vitu vingine bado. Roho yake imeokoka, lakini akili yake, mdomo wake bado haujaokoka. Yaani kidogo na tusi, kwa sababu alishazoea hiyo. Kuna kipindi mpaka anashika mdomo, lakini kashatoa. Na hapo anakusifia na tusi. Au hamjaona hiyo? Nauliza yeye hamjui. Sasa huyo kaokoka roho, mdomo bado. Au hujaona kijana ambaye roho kaokoka lakini macho na kiunoni hajaokoka? Kwa sababu akimwona dada aliyejaliwa, kijana macho hatoi na kaokoka, yuko pale. Jehova anamwangalia tu. Anamwangalia tu, anamwangalia. Kaka tu. Wewe vipi? Ah, mpendwa, niko kwenye tafakari. Sasa dada akashapita na dada ingine kwa ajabu akitembea anafanya kita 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 kita. Anajua kabisa kuna kijana mjinga huko nyuma ananicheki. Sasa na wakati macho yamempoza, huku chini suruali inapanda. Hajaokoka kwenye macho na viunoni. Nitawapa ushuhuda. Jumapili fulani nilikuwa naongea na binti yangu, alikwenda kwenye kanisa fulani kusali. Alipoenda kwenye hilo kanisa kusali, niliwaambia hapa watu inafikiri Jumatatu. Alipoenda kwenye kanisa kusali, binti mzuri, binti mashallah, binti mweupe, mzungu si mzungu, Mwarabu si Mwarabu, Bwana akamweka vizuri. Mtumishi wa Mungu ana mke na watoto wawili. Alipomuona akamwambia tuonane ofisini. Akakuja ofisini akamuuliza, vipi umeolewa? Sijaolewa. Umetokea wapi? Zanzibar. Ah, basi tutaongea. Alipoondoka binti akamtumia message kwamba naomba tukutane mahali fulani tupate kitu kidogo. Akamwambia kitu gani? Akamwambia nimekupenda, mimi najua watu wa Zanzibar wenyewe michezo mnaijua. Mchungaji kiuno hajaokoka. Binti wetu katoka hapa anamsimama akamwambia ukome na siji tena kanisani kwako. Na message ile binti sasa hizi hapa ziangalie mchungaji. Ni mchungaji huyu. Karoka ameokoka lakini macho na kiuno havijaokoka. Mwezi jirani yako umeokoka mwili mzima wewe. Wewe umeokoka mwili mzima wewe. Na kuuliza umeokoka mwili mzima. Mbona unavuta visigara sigara kwa siri? Wewe mdomo haujaokoka. Mdomo haujaokoka. Unajua mimi nilipookokaga nilijua nimeokoka baada ya kiu fulani fulani kuisha. Sasa nilikuwa natumia vile vitu najua. Vilipokwisha vile kasa hapa nimeokoka.
Lakini mdomo wa matusi ulikuwa hujaokoka. Mpaka siku Askofu Kakobe alihubiri ujumbe unasema nina midomo michafu, ndio kasema ta ile ya Isaya ile. Niliomba hiyo siku ndo kadomo kakasafishwa pia, ndo kikaachaga matusi. Kuna mtu hapa na mdomo mchafu. Anasema atukani watu, akisema pumbavu wewe. Usilete uhanithi hapa. Usilete ujinga. Sini mpo hapa. Mpo. Mpo. Midomo bado. Bado kama Isaya kaokoka. Anasema keti. Anasema Isaya sasa sababu yake ni kwamba anakaa Marikiti. Watu wa Marikiti muda wote wanatukana. Si unafahamu hiyo? Unajua ukikaa kwa watu wanatukana sana unanajisiwa. Kuna kaka mmoja Dar es Salaam alikuwa anafanya kazi bandarini. Sasa bandarini ndio sehemu yenye matusi kuliko kote, kule wanakobeba mizigo. Mchungaji hamna sehemu yenye matusi kama bandarini na kwenye masoko anabeba mizigo. Sasa yule kaka alipookoka, alipoingia bandarini, aliposikia matusi akaanza kulia, akasema kanisani sitaki kazi tena. Akaambiwa uokokee hapo hapo tena. Ilikuwa kila akienda kazini anabeba ngano kwenda anatoa kwenye meli anapeleka kwenye warehouse, huku anatoka machozi mpaka akazoea. Na hatimaye Bwana akamtakasa mdomo wake. Lakini Mungu alimsaidia baadaye akaacha kazi akapata kazi sehemu nyingine. Sasa Isaya anasema Mungu, najua sio mimi napenda penda domo ili liwe chafu chafu. Watu unaokaa nao na sisi tunaishi Zanzibar. Ili neno lilosema la uhanithi hapa limezoeleka sana. Usipojua utaanza kulitamka kila wakati. Kidogo tu usituletee hiyo. Kidogo tu usifanye hiyo. Umeelewa? Kwa sababu unakaa penye watu wenye midomo michafu, wanachafua na mdomo wako. Sasa usichafue mdomo, usichafue macho, usichafue mawazo, usichafue masikio. Kaa katika usafi na utakatifu kwa jina la Yesu. Nasema kaa kwenye usafi na utakatifu kwa jina la Yesu. Na uwasamee wakwazaji, wakosaji, wanayekosea mara kwa mara kwa sababu ya kukosa makini. Tatu na mwisho, naomba nisome tu andiko moja japo ninayo mengi, ile kuhusu kurejeshwa kukuu baada ya msamaha na kuachilia. Kurejeshewa baraka kuu baada ya msamaha na kuachiliwa. Hiyo ni katika Ayubu. Hiyo ni katika Ayubu kwamba baada ya ile matengenezo na nini, kila kitu kikarudi na kila kitu kikasawa. Sasa tutasoma baada ya matengenezo katika Ayubu sura ile ya 42 mstari kuanzia wa 10. Tazama urejesho wa ajabu kabisa ambao Mungu ataufanya leo. Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Biblia inasema ndipo akamwendea nduguze wote waume kwa wake na wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtunza na kumtuliza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana alioleta juu yake. Na wala sio Bwana, ni shetani kwa waelewi. Kila mtu akampa kipande cha fedha, pete na pete ya dhahabu na pete ya dhahabu kila mmoja. Basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake, naye alikuwa na kondoo 14,000 baada ya 7,000. Anataja, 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 anataja. Unisikilize wakati tunataka kuomba. Inawezekana kuna marafiki muhimu umewapoteza, lakini sio kwa sababu yoyote, ni kwa sababu ya vinyongo vyako, kwa sababu ya kutokusamehe. Unaweza ukasoma mpaka mstari wa 17, Ayubu 42 mstari wa 10 mpaka 17, wote utasoma pale. Sasa hapa Ayubu alipoteza marafiki, lakini Mungu akawarejesha, wakaja na vipande vya dhahabu, wakaja na fedha, wakaja na zawadi. Umepoteza marafiki wangapi? Umepoteza watu wa karibu wangapi? Wengine hata ni watu ambao Mungu alikuwa anawatumia kukuletea deal za kupata hela. Alikuwa Mungu anawatumia kukushauri, lakini wote wamepotea. Leo tutakapoenda kwenye toba na maungamo na marekebisho, Mungu atarejesha kila kitu katika jina la Yesu. Jambo la kwanza, toba yako binafsi. Usijihesabie haki, si ni shetani alinishawishi, si nini. Toba yako binafsi. Jambo la pili, unafanya toba binafsi, lakini sasa unasamehe. Unasamehe kabisa. Na unaposamehe, unasamehe na kujitahidi kusahau. Usiseme nimesamehe lakini sitasahau, si na nini. Vinaibua tu uchungu mwingine. Biblia inasema msiyakumbuke mambo ya zamani. Yaacheni kabisa mambo ya zamani. Pale uliposimama na unaposimama ufanye toba ya binafsi, na hii ni toba tu ya binafsi ya jumla. Alafu tutafanya toba ya pamoja kama wazee wa Israeli pamoja na Rehoboam. Alafu hatimaye tutakuja kuongoza sala ya toba wale wote ambao wangependa kutubu leo dhambi zao na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi kwenye maisha yao.
Naomba uende mbele za Bwana umwambie Bwana, kuna jambo la kusamehe hapa, kuna jambo la kuachilia hapa, kuna jambo ambalo Bwana ninaona kabisa lilikuwa bado lipo, lakini pia Bwana mimi mwenyewe binafsi, wakati mwingine kwa maneno, kwa mawazo, kwa vitendo, kwa kutazama kwa macho, kwa kuangalia kwa macho, kuna sehemu ambazo Bwana nimekosea. Bwana, omba msamaha, Bwana omba radhi, Bwana natubu, Bwana naungama. Omba tu mbele za Bwana. Wazee wa kanisa waombe, watendakazi pia waombe, wafanye maungamo ya jumla, washirika pia waombe, wafanye maungamo ya jumla. Asiwepo ambaye atakosa kufanya maungamo yake binafsi, makosa ya vinywa vyetu, makosa ya mawazo yetu. Na wala tusiseme Bwana tunatubu dhambi tusijua, lakini tunapomwambia Bwana, kuna wakati kinywa kilikosea, kuna wakati macho yalikosea, kuna wakati miguu ilikosea, kuna wakati mdomo ulikosea, kuna wakati maneno yalikosea. Oh Bwana, natubu katika hayo, natubu katika hayo. Yako maneno ambayo ulikosea mbele ya mmeo, yako maneno ambayo ulikosea mbele ya mkeo, yako maneno ambayo ulikosea katika maeneo mbalimbali. Mwambie Bwana, ninatubu, ninaungama. Ni katika akili wanakosea kosea kama kina Nabali, wanakosea kosea kama Sauli mwana wa Kishi, anataka kumuua Daudi leo, anatubu kesho, anarudia tena, anatubu kesho kutwa, kwamba kuna mambo ambayo yanatukosesha, tunaomba msamaha. Toba hii ipate kibali kwa makosa yote ya vinywa, ya macho, ya mawazo, ya masikio, ya miguu yetu, ya viuno vyetu, ya mioyo yetu pia, ya mioyo yetu pia. Tunaungamia kama wazee wa Israeli kwa ajili ya rehema mpya na kwa ajili ya kibali kipya. Tupe kibali sasa, ukatukumbuke. Tunawasamehe wote waliwahi kutukosea kwa tabia zao, kwa vitendo vyao, kwa maneno yao, tunawasamehe. Tunatangaza msamaha. Tumeachilia kuanzia leo, hatutawahesabia hatia, na hata wakosaji watakaojitokeza baada tu ya ibada hii, nao pia tunawasamehe. Asante Yesu, tunaileta damu yako na tunaiomba damu yako ituoshe, inene mema, msamaha, rehema, huruma, neema kwa kanisa zima. Kwa ajili ya toba hii uhamisho ukaje, kwa ajili ya toba hii watu wakafunguliwe. Kwa jina la Yesu sema amen. Pigia Bwana makofi, sema amina, sema amina, sema amina.